Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Ladies and gentlemen, how good? Najua una enjoy sana of course kwa leo. Wiki imeanza vyema sana, wiki imemalizika vizuri sana. Tulishuhudia Harmonize akiwa anamvisha pete Kajala, mchumba wake ambaye amekuwa muda mrefu sana. Miaka ya hivi karibuni wasanii wengi sana wameonekana kuingia kwenye ndoa, na hususan wale ambao always tulikuwa tunategemea labda hawezi kuolewa sasa hivi, lakini for this time ni kama muhamasiko fulani ambao umetokea, kila mtu anatamani ndoa. Walianza kina Dazen kumvisha pete mpenzi wake muda mrefu, sasa tushaanza kusahau, hatujui ndoa ni lini. Lakini pia kaja Siza Majizo ambaye pia alimvisha pete Lulu na baadaye akafunga naye ndoa. Hiyo ni tantalila ambazo zinatokea kwenye game ya Bongo Flava na Bongo Movie, of course kwa celebrities wetu ambao always wanafanya vizuri. Big time sana kwa wote ambao always tunajua kuna kile kitu ambacho kinafanyikaga. Sasa saiza for this time around kuna zamu ya mshikaji mwingine ambaye amekuwa kwenye game muda mrefu sana, ana mchango mkubwa sana wa hii game, ametoa wasanii kibao, amekuwa ni producer wa muda mrefu, amekuwa pia ni mwimbaji wa muda mrefu, amefanya vitu vingi sana kwenye game. Tulikuwa hatujui ni lini, ni wakati gani ambapo utakuwa wakati sahihi wa yeye kuingia kwenye majukumu mapya ya ndoa au vibwana. Unajua mzungumza nani? Mimi namzungumzia mshikaji ambaye amekuwa na hit kibao. Alishawahi kuingia kwenye hit ambayo alifanya na Marioo, of course ni familia ya Marioo ambaye amekuwa akifanya vizuri, familia ya Darasa pia. Jamaa wa Darasa anakuwepo, basi huyu jamaa pia anakuwepo, lakini pia ameingia wanakuambia kwenye headline ile ile ambayo amefanya Kajala pamoja na Harmonize ya kumvisha pete mchumba wake ambaye amekuwa wa muda mrefu sana. Story ina change pale ambapo ABBAH Process yeye anaingia kwenye majukumu hayo. Of course najua ni miongoni mwa wasanii ambao always wanafanya vizuri kwenye pande zote mbili, kuproduce pamoja na kufanya vizuri kuimba. Big time sana kwake ABBAH Process, amemvisha pete mpenzi wake ambaye ni wa muda mrefu sana. Acha nikwambie tu, mtayarishaji maarufu zaidi nchini ABBAH Process amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kumvisha pete of course mchumba wake wa siku nyingi zaidi ajulikanaye kwa jina la Irene, cause ikiwa ni kiashirio cha kuelekea kwenye katika ndoa. Unajua ABBAH Process amemvisha pete mchumba wake huyo ambaye Instagram anatumia official 9 ambayo ilikuwa ni Jumapili ya tarehe 26 kwenye hafla fupi iliyohudhuriwa na familia pamoja na ndugu na watu wa karibu kabisa wa ABBAH Process. Bwana, fahamu kabisa ABBAH Process anaungana na mastaa kibao wengine ambao walivisha pete wapenzi wao kama Dogo Janja, Stamina, Darasa, Harmonize, Nikki wa Pili na wengineo, lakini wote hao hakuna hata mmoja ambaye ndoa imekamilika. Wote wameishia kuvisha pete tu, lakini ndio mpaka this time around bado tunazungumza hivyo kwa sababu always imekuwa ni utaratibu wa wasanii wengi sana kuona wanachelewa kuingia kwenye majukumu yao ya ndoa. You feel me? Acha nikupe story nyingine ambayo always imetrend sana for this time around. Maoni wa Central Zone kutokea Majengo Sokoni, kwa ni miongoni mwa rappers wengine ambao wanafanya vizuri sana kupitia ukurasa wake wa Instagram, amefunguka mengi sana. Anakuambia kumekuwa na utaratibu mpya hapa Instagram, ukipost video itasika kwenye background ya video inablokiwa. You feel me? Kwa maana hiyo hutoweza kupost video ikiwa nyimbo inasikika, hata kama ni teaser ya nyimbo au tangazo ambalo ngoma ya msanii inasikika. Hivyo utaratibu mpya ni kwamba utaweza kupost video yako, lakini wimbo wangu au wa msanii unayempenda utachagua kupitia Reels au Insta story, kwa maana ya kwamba unavyoplay muziki kupitia Reels na Insta story, msanii analipwa na wewe utakuwa umetumia bando lako kama kawaida, ambavyo zamani ilikuwa una play nyimbo kwenye radio zeni unajirekodi. You feel me? Hebu msikilize vizuri huyu jamaa anazungumza bana.
Lakini unaweza ukasambaza hii clip kwa ajili ya kusambaza elimu, kwa sababu unapoendea itakuwa namna ambayo mnanisaidia kushare. Itabidi unapomwambia mtu akusaidie kushare, unampa na information jinsi ya kutafuta nyimbo yako kwenye Reels ili aweze clip yake isifutwe akipost either kwenye Instagram, umeelewa? So shout out to everybody, peace.
Mori wa Central Zone kutokea Majengo Sokoni, Rooftop ndio sehemu ambapo anapatikana saa hii, yupo hapo kwa muda mrefu sasa hivi, kasaini mkataba wako mwaka umeisha sasa hivi. Yuko pale kwa John Tojo ambaye anasimamia ya Rooftop. You feel me? Story ambazo zina trend sana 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 kupitia Instagram pamoja na ulimwenguni kote, lakini acha nikwambie tu kwamba kuna top 10 ya album bora sana na EP kali ambazo zimesikizwa zaidi na zaidi na zaidi. You feel me? Unajua ni EP gani imesikizwa zaidi? Ana album gani imesikizwa zaidi? Album ya King Kiba of course ipo kwenye number 1 kwenye album ambazo zimesikilizwa zaidi kupitia Audiomack ambayo ina milioni 17, lakini Harmonize Afro East milioni 15.2. Diamond Platnumz yuko nafasi ya tatu, A Boy from Tandale iko na 15.1, lakini pia Sounds from Africa ya Rayvanny yenyewe iko nafasi ya 4 ikiwa imesikilizwa mara milioni 14, lakini pia Definition of Love ya kwa Mbosso Iko nafasi ya 15. Acha nikwambie The Love album ya Jux iko nafasi ya sita, lakini imesikizwa mara 12, mara milioni 12.9, lakini Diamond First of All imesikizwa mara milioni 11 point mbili, of course nafasi ya saba. Nafasi ya nane Zuchu I Am Zuchu imesikizwa mara milioni 10.9, lakini High School ya Harmonize imesikizwa mara milioni 8.80, lakini pia namba 10 tunafunga na Flower 2 ya Rayvanny ambayo imesikizwa mara milioni 7. Hizi ni album na EP bora ambazo zimesikizwa zaidi kupitia Audiomack, kwa kuongoza kupitia streamed, lakini pia washikaji wanafanya vizuri sana. Big team sana kwa wote ambao always mnaendelea kufuatilia na kusubscribe channel yetu. Mimi naitwa Seba Tanzania, of course inaitwa Neca Media. Endelea kuenjoy.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.